Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Inua mikono yako, anza kumwambia Yesu ni wewe, na kutegemea na kupenda. Funga kinywa chako. Ramakota raba shikaraba rikanta raba baba rikaraba baba shakaraba rakaposhere makatalaba lamakoshakaraba. Fungua kinywa chako na maombi. Fungua kinywa chako na maombi. Lekaparaba shekerebe. Baba, asante, tunakushukuru. Wewe ni Mungu mwema. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Inua mikono, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, unanipenda katika jina la Yesu.
Nakushukuru kwa neema yako, unanipenda Katika jina la Yesu.
Sema Yesu asante kwa vile unavyonipenda.
Yesu asante Kwa vile unavyonipenda.
Sema Bwana Yesu, tumia ibada hii kunisaidia jina la Yesu.
Bwana Yesu, tumia ibada hii katika Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Unaweza ukakalia vichwa vya maadui zako kwa ukimshangilia Bwana kwa makofi. Ongeza tena makofi yako kwa Yesu. Sema amen. Sema amen. Uko tayari kufunguliwa? Uko tayari kufunguliwa? Sema amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa leo. Sema amen. Mungu akusaidie na Mungu akufanikishe. Kupitia ibada hii upokee kufunguliwa katika jina la Yesu. Sema amen. Utapona hata kama maadui zako hawataki. Utafunguliwa hata kama maadui zako hawataki. Utabarikiwa hata kama maadui zako hawataki. Sema amen. Na chochote kilichofunga na kupiga maisha yako leo kinakuwa ama inakuwa mwisho. Nasema tena, leo inakuwa mwisho. Leo itakuwa ni mwisho wa magonjwa. Leo itakuwa ni mwisho wa matatizo. Leo itakuwa ni mwisho wa mambo yote mabaya. Leo itakuwa ni mwisho wa chochote ulichofanyiwa na maadui zako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na utamwona Mungu sasa akikupigania kutokea hapo.
Kama unaelewa sema niko tayari. Kama unaelewa sema niko tayari. Kwa hiyo nguvu za Mungu zitashuka sana leo, na Mungu atakupa ambacho ni haki yako. Sema amen. Najua kwamba kuna mzigo unao na kuna watu wameapa watakumaliza. Kuna watu wameapa wamesema watahakikisha unabakia empty. Kuna watu wameapa wamesema watahakikisha hauna kitu chochote. Kuna watu wameapa wamesema watahakikisha unaishiwa kabisa. Kuna watu wameapa wamesema hautapata chochote. Lakini kupitia ibada hii, yoyote waliokusemea kibao kinabadilika. Ninachoona katika ulimwengu wa kiroho leo, kuna mashimo yamechimbwa 7 kwa ajili ya kuwazika watesi na maadui zako. Nasema Mungu ameweka tayari mashimo kwa ajili ya kuwazika maadui zako. Kama uko tayari sema niko tayari. Kama uko tayari sema niko tayari. Inua mikono yako sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, naomba unisaidie kuanzia leo. Kila anayenichezea, kila anayenihangaisha, naomba leo unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba nisaidie, Yesu niokoe na univushe, unitoe hapa nilipo. Sema kila nguvu za kichawi, matatizo ya kichawi walionirushia, kila vazi la kichawi walilonivalisha, sema leo ninalivua kwa jina la Yesu. Sema nawavalisha wao maadui zangu katika jina la Yesu. Piga makofi mengi kwa Yesu. Tunaendelea pale tulipoishia jana, kwa sababu leo niko na haraka ya unabii. Sema amina. Pale tulipoishia jana ndipo tunapoendelea. Kwa wale waliokuwepo, niliishia kwamba uchawi ni roho inayoweza kugandamiza na kutawala familia nzima. Uchawi ni roho inayoweza kugandamiza na kutawala familia nini nzima. Kwa hiyo kuna watu familia zao zimetawaliwa na zimegandamizwa na nguvu za nini? Za kichawi. Kuna watu wachawi wamegandamiza familia zenu. Nikasema jana, utajuaje familia hii kwamba imegandamizwa na uchawi? Wakati unaona kuna mambo yanaharibika mara kwa mara. Wakati unaona unapopanga vitu vizuri ndio unafika mbele kidogo kila kitu kinaharibika. Kuna watu wana mipango mizuri, wanapanga vitu vizuri, lakini ile mipango yao huwa haitimii. Lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, mipango yako itaanza kutimia kwa jina la Yesu. Nasema tena, mipango yako itatimia kwa jina la Yesu. Unaona, kwa hiyo kuna watu wanapanga vitu lakini mipango yao haitimii, mipango yao haifiki. Wamekuwa ni watu wa kupanga, wanapanga, wanapanga, wanapanga. Leo wanapanga nitafanya hiki, kesho wanapanga nitafanya hiki, lakini hakuna nguvu ya kutimiza ile mipango. Kwa nini? Kwa sababu wachawi huwa wanajua. Nimesema kwamba wachawi huwa wanamwekea mtu kamera. Wachawi wanamwekea mtu kamera. Kwa hiyo kila unachofanya wao wanajua. Wanajua sasa hivi amepanga kufungua biashara. Wanajua sasa hivi amepanga kuanza kuuza mazao. Wanajua sasa hivi amepanga kuchumbiwa. Wanajua yule binti tulimfunga asionekane, asiolewe, tunaona sasa hivi ni kama ameanza kukubalika tena. Wanafuatilia, wanajua. Kwa hiyo katika ulimwengu wao wa kiroho wachawi wanamfuatilia mtu. Na wakimfuatilia mtu wanajua kwamba huyu mtu tuliyekuwa tumemfunga asionekane, tuliyekuwa tumemfunga asikubalike, tuliyekuwa tumemfunga asiendelee kimaisha, tuliyekuwa tumemfunga sasa hivi hawezi tena. Sasa hivi hakuna tena anachoweza kufanya kikaenda. Sasa hivi hakuna tena anachoweza kufanya kikapiga hatua.
Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo, kamera zao zote tunazipasua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema kamera zao tunazipasua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo kuna watu hapa wachawi wamefunga, umewekewa kamera, wanakuangalia kila unachofanya, wanakuangalia kila unapoenda. Naelewa vizuri eh? Kila unapoenda wanakuangalia, kila unapoenda, kila unachofanya wanakuangalia. Na wewe haujui kwa nini mambo yako huwa yanaharibika, haujui kwa nini vitu vyako huwa vinaharibika. Unapopanga kufanya mambo mazuri ndio yanaharibika. Sema amen. Watu wazuri wanapojitokeza ghafla wanapotea. Sema amen. Ghafla wanafanya nini? Wanapotea. Na wewe unashangaa ni nini? Nini kinapoteza watu? Nini kinaondoa watu? Kumbe kuna watu wamekuwekea kamera katika ulimwengu wa roho. Wanasema tunataka kila anachofanya tukijue, kila anachofanya, kila anachopanga tuone, kila anachopanga tuone. Kulikuwa kuna mfalme mmoja akawa anapanga vita akapambane na wana wa Israeli. Anapanga vita, anasema nataka nikapambane na wana wa Israeli. Kaita jeshi lake, yuko na jeshi lake, yuko ikulu na jeshi lake, anapanga, anasema nataka nipigane na wana wa Israeli, nataka nikapambane nao kule. Wakati anapanga ile vita, anashangaa jambo la ajabu sana likatokea. Amepanga kwamba sasa nisikilizeni, tutatoka hapa tukitaka kuwavamia wana wa Israeli, tutawavamia kupitia njia fulani. Yuko yeye tu na wanajeshi wake. Tutatoka, tutaenda, tutapitia ile njia, alafu tukipitia njia tutawavamia, tukiwavamia pale tutawaua vizuri. Lakini anashangaa wakapanga vita, wakati wanaenda ile njia waliopanga, wanakuta wana wa Israeli tayari wameshafika pale. Biblia inasema mfalme alivyorudi akawaita wanajeshi wake, akawaita watu wake, akasema leo hii msiponiambia miongoni mwetu nani ni msaliti, naua wote. Msiponiambia hapa kuna msaliti, tulipanga mipango yetu tukiwa wawili, tulikuwa mimi na nyie tu, imekuwaje wana wa Israeli wamejua njia tunayopitia? Biblia inasema mtu mmoja akasimama akamwambia mfalme, mfalme uishi milele, miongoni mwetu hakuna mtu yoyote anayekusaliti, lakini kule Israeli yupo nabii ambaye umwambia mfalme mambo unayoyawaza ukiwa chumbani kwako. Yaani kuna nabii amekaa mahali, wewe ukiwaza tu anamwambia mfalme, mfalme wa Misri amewaza, amewaza. Yaani ukiwa unawaza tu, wewe unashangaa kuna kitu unawaza tu, alafu ghafla unagairi kukifanya. Kumbe kuna watu wanachunguza unawaza nini. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu anayejua mpaka mawazo yetu. Wachawi huwa wanajua mawazo ya mtu, anawaza nini, anasema nini, anataka nini, wanayafunga. Na leo tukiwa kwenye madhabahu hii, mimi pamoja na mtumishi wa Mungu hapa, kila aliyekuchungulia, kila aliyekuwekea kamera ya kichawi ili kukusambaratisha, leo tunavunja kamera zao. Nasema leo tunavunja kamera zao. Hey, nasema leo tunavunja kamera zao. Nasema leo tunavunja kamera zao. Yoyote aliyeko hapa, kamera uliowekewa leo inapasuka. Sema fire. Sema tena fire. Kuna mahali jana ilikuwa pazuri kidogo. Jana kuna mahali ilikuwa pazuri. Leo nikipaa juu naona kama kuna vurugu fulani inanifanyia. Pale jana ilikaa pazuri kabisa. Nisaidie. Sema amen. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Sio huko. Sema tena Bwana Yesu, naomba unisaidie. Basi ache tu hapo, nitakoma naye. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kwa hiyo kuna watu hapo ni kama ndio imeharibika zaidi. Sema amen. Kwa hiyo kuna okay, mtu wa Mungu uwe na amani. Irudishe tu pale pale, nitakoma naye. Nitakoma naye. JD amesema tunakoma nao.
Sema amen. Inua mikono juu, sema e Bwana Yesu, kila mipango ya sirini inayopangwa na maadui zangu, piga kelele, sema leo ninaipasua. Ongea kwa nguvu, sema kila kamera za kichawi zinazonifuatilia ili kuzuia na kuzorotesha mambo yangu, sema leo kwa jina la Yesu ninapasua mipango yao. Uko tayari? Uko tayari? Kwa hiyo kuna wachawi wanakaa wanagandamiza, wanasema huyu mtu ameahidiwa pesa na hiyo pesa hatakiwi kuipata. Huyu mtu ameahidiwa kazi, huyu mtu ameahidiwa mtaji. Unaona mtu anakuahidi kuna fedha nitakupa, naelewa eh? Kuna pesa nitakupa pesa tarehe fulani. Unashangaa ghafla yule mtu anapotea. Na alikuahidi na unaona kabisa alikuwa anaenda anatimiza kile alichokuambia, alafu ghafla anafanya nini? Anapotea. Unauliza imekuwaje? Ghafla tu yule mtu anapotea. Alikuwa anapokea simu zako, apokei tena. Alikuwa anakuongelesha vizuri, akuongeleshi tena. Kumbe wachawi wameangalia kwenye kamera zao, wameona umeahidiwa mambo mazuri. Naelewa eh? Wameona umeahidiwa mambo mazuri, kwamba huyu ameahidiwa. Wachawi wanaangalia, wanajua huyu tukimwacha, tukimpa nafasi. Unadhani kwa nini wewe matatizo kwako hayaishi? Kwa sababu wachawi wanajua huyu tukimwacha miezi mitatu atakuwa mbali sana, huyu tukimwacha miezi miwili atakuwa mbali sana, huyu. Kwa hiyo nini cha kufanya? Tuhakikishe wiki kwa wiki, siku kwa siku, matatizo kwake linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linatoingia hili. Unashangaa, unamalizana na la kwanza, unataka kupumua, ndio linainuka lingine ambalo ni kubwa kuliko lile lililopita. Unatoka na hili tena, unashangaa linainuka tena lingine ambalo ni kubwa kuliko lile lililopita. Unajiuliza kwa nini? Yaani kwa nini hawataki nipumzike? Kumbe kuna watu wamekuangalia katika ulimwengu wa kiroho, wamejua tukimpa nafasi hata kuwa kawaida, tukimpa nafasi huyu mtu anafanikiwa. Na mimi leo nimekuja kama mtumishi wa Bwana, kila kamera ya kichawi waliokuwekea, kila kamera ya kichawi waliokufungia, kila kamera ya kichawi, natangaza leo kwa jina la Yesu, hiyo kamera inapasuka leo. Nasema hiyo kamera inapasuka leo. Nasema hiyo kamera inapasuka leo. Kamera ya wachawi walioweka. Unashangaa wateja walikuwa wanakuja, alafu ghafla wateja wamepotea. Yaani ghafla hauelewi nini kinatokea, wateja wamepotea, pesa zinaanza kuisha. Kumbe wachawi wameona ya kwamba huyu miezi mitatu hii biashara itakuwa kubwa kuliko ya kwetu, atakuwa mfanyabiashara mkubwa kuliko sisi, tunamzuia. Nami natangaza kila aliyepanga kukuzuia atazuiwa yeye kwa jina la Yesu. Kila aliyepanga kuzuia watoto wako atazuiwa yeye kwa jina la Yesu. Kila aliyepanga kukuzuia usifanikiwe anawekewa geti yeye kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, sema fire mara tatu. Sema amen. Kwa hiyo uchawi tunaona hapa unagandamiza watu. Kuna watu wachawi wamekugandamiza, umegandamizwa kwenye umaskini, unatamani kutoka, unaona umaskini mpaka unakuwa rafiki yako. Umaskini unaoa kwako, umaskini unakuwa shemeji yako. Sema amen. Kwa nini? Uchawi kazi yake ni kugandamiza. Naenda mbele, namba 3 sijui namba 4, uchawi kazi yake ni kuleta uharibifu mkubwa kwenye familia. Sema amen. Uchawi kazi yake ni kuleta nini? Uharibifu. Ukiona umerogwa, ujue kuna kitu wachawi wanataka kukiharibu. Yaani ukiona uchawi umejitokeza mahali, ujue umekuja kuharibu. Yaani ukiona uchawi kwenye biashara, ujue umekuja kuharibu. Ukiona, na kuna dalili ukiziona tu, unajua hapa nimeshapigwa na kitu kizito, nitafute manabii. Yaani kuna kianza kukiona, ujue kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa, na nisiposhughulikia mapema ninapigwa. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Leo kila uchawi uliofanyika kwenye maisha yako, iwe ni sirini, iwe ni angani, iwe ni kweupe au kwa kujificha. Leo tutasafiri katika ulimwengu wa kiroho, lazima wakuachilie katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo wachawi wanafunga mtu. Naelewa eh? Uchawi kazi yake ni kuharibu. Ni kuharibu. Wanaona familia yako ina amani, tunatakiwa kuharibu pale. Kumbuka uchawi, nimewaambia kwenye topic ya kwanza kabisa kwamba uchawi ni silaha ya nani? Ya shetani. Nakumbuka vizuri, uchawi ni silaha ya nani? Ya shetani. Na kwa nini tunaona shetani ni muharibifu tangu mwanzo? Unaona kwenye kitabu cha Mwanzo, mtu na mke wake wamekaa tu vizuri kwenye bustani ya Edeni, hawana shida yoyote, wanaangaliana tu, wana nini? Sema amen. Shetani akatafuta nafasi akaingia. Alipoingia akamwambia mama, eti mmeambiwa mkila mtakufa. Sema ni kama hivyo, lakini sema hapana, ukila hamfi. Walikuwa wako sawa tu, wanapiga story tu. Sema amen. Wanaongea tu mtu na mke wake. Adamu alipopinduka tu namna hii, kazi ikatokea. Sema amen. Shetani akaambia mwanamke, hamtakufa, lakini mtajua mema na mabaya. Naelewa eh? Ndio maana leo kinachoharibu ndoa nyingi sio mema, ni mabaya. Unakuta kamama kako hivi usiku saa 6 kanasubiri mzee asinzie kachukue simu, akatafuti mema, akatafuta mabaya. Naelewa eh? Atafuti muamala, haendi kwenye M-Pesa, imethibitishwa, haendi. Hiyo anaiona kabisa, anairuka hiyo, kwa sababu shetani hataki ujue mema. Unaona na kusubiri, yani nyumba utafikiri ni Kongo na wapi wale na M23. Sema amen. Shetani apendi watu wajue mema. Ndio maana uharibifu wote ili uingie lazima uyajue mabaya. Ukiona mtu ameanza kumchukia mtu, kuna mabaya ameanza. Ukiona mtu ameanza kukaa mbali na mtu, kuna mabaya ameanza kuyajua. Na ndio maana watu wengi unaona ambao walikuwa marafiki wakakosana kwa sababu kuna ubaya fulani ameugundua. Shetani ameona wale watu walikuwa wanayajua mema, mabaya walikuwa hawayajui. Ndio maana walikuwa wana amani, wanacheka, hello sweetie, hello dari, my pancake, anamuita jina la Kichaga la Kiruga kabisa. Lakini ghafla tu mchezo ukabadilika. Kwa nini? Amekuja jamaa pale anamwambia, nyinyi mmedanganywa. Eti mmeambiwa mkila mtakufa, hamfi. Ila Mungu kuna kitu anataka kuwaficha. Akamwambia mwanamke akala. Unajua sasa, angalia kinachotokea. Kumbuka Adamu ameambiwa mkila mtakufa, alafu yeye alizani kufa ya kimwili. Mungu anapozungumzia kifo, anazungumzia kifo ya rohoni. Ndio maana Biblia inasema hivi, usimwogope anayeua nini? Mwili, ila ogopa anayeua nini? Roho. Mungu anapozungumza kifo, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, sio ya mwili. Sema amen. Ni ya roho. Mungu mambo yake yote yanaanzia rohoni. Ndio maana wachawi wakikupata rohoni, wamekupata mwilini. Wakipata, am I teaching somebody? Kuna mtu anamuelewesha, lakini kuna mtu anamuelewesha. Wachawi, ukiona mtu amevamiwa, amepatwa, ukiona ndoa yako imepatwa, ilianza kupatwa rohoni ndio ikatafutwa mwilini. Unachokiona mwilini ni matokeo ya kilichofanyika wapi? Rohoni. Ndio maana hapo wengi mmerogwa. Wengine hapo ukiwaona, ukiambiwa vitu alivyo navyo huwezi ukaamini. Yupo tu. Yupo tu, yeye yupo tu. Yuko tu anatembea. Anasema mimi nashangaa watu hawanipendi. Yaani mimi nashangaa. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho wachawi wamepaka mavi uso wake. Anatembea elewi, anatembea na manzi anamfuata. Zwa, yeye elewi. Ila kilichofanyika rohoni, matokeo anakiona wapi? Mwilini. Anashangaa tu watu hawampendi, hamna anayetaka kuwa karibu na yeye, hamna anayetaka kumsogelea, hamna anayetaka hata story naye. Wengine wanamuita mchawi. Anashangaa, nimekuwa mchawi wapi mimi? Hata kupaa sijui. Jamani mnanisingizia. Kumbe kuna kitu kimefanyika wapi?
Rohoni. Ila wewe hauna macho, hauwezi ukaona, kwa sababu wewe macho yako yanaishia hapa, lakini macho ya kinabii yanaenda mbali zaidi. Na ndio maana leo tutasafiri kwenye ulimwengu wa kiroho, tuone ulifanyiwa nini, tuone ulichezewa nini. Kila aliyekuchezea leo inatakiwa apigwe akuachilie. Nasema tena, kila aliyekuchezea leo inatakiwa apigwe akuachilie. Rusha mikono juu, sema fire. Sema amen. Kwa hiyo watu hawaelewi nini kinaendelea. Maisha ya watu yamekuwa ya matatizo. Mtu anaumwa kila siku, kumbe yule mtu wa rohoni amefungwa. Naelewa eh? Mtu wa rohoni amefanya nini? Amefungwa. Yohana anamwandikia Gayo, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya kama vile roho yako, kama vile nini? Roho yako ifanikiwavyo. The way unafanikiwa kiroho, the way unafanikiwa kimwili. Hakuna namna. Ndio maana mafanikio, nisikilize, mafanikio ni kitu cha kiroho. Ndio maana angalia, kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kutafuta nini? Wanaenda kutafuta nguvu ya kiroho ya kuwapa mafanikio. Ndio maana wanapoenda kule wanaambiwa utaratibu wa kiroho wa kukupa mafanikio unayotaka, inabidi ulimwengu wa roho tuupe damu, tuupe damu ya mama yako, tuupe damu ya mtoto wako. Unanielewa kweli jamani? Tuupe. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ni ya kiroho. Zile fedha unazoona watu wanatumia, kuna vitu wametengeneza katika ulimwengu wa roho ambayo zinawaletea fedha katika ulimwengu wa kimwili. Kuna watu katika ulimwengu wa kimwili wamefanikiwa, lakini wametengeneza fedha katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu vinatoa fedha kwenye ulimwengu wa kiroho vinaleta kwenye ulimwengu wa kimwili.
Oh yes.
Nami nataka nikupe hicho kiumbe kinachotoa fedha kwenye ulimwengu wa kiroho kuleta kwenye ulimwengu wa kimwili.
Oh yes. Yes.
Ukienda kwenye biashara nenda naye.
Yes.
Ukienda kwenye kazi nenda naye.
Oh yes.
Popote utakapoenda nenda naye.
Oh yes.
Kiumbe hiki ni malaika wa Bwana.
Oh yes.
Akusaidie kwenye mambo yako, pokea.
Kwa jina la Yesu.
Kama umenielewa sema amen.
Amen.
Kuna mtu namuelewesha hapa?
Amen.
Kuna watu wanaomba sana, Baba katika jina la Yesu, pesa njoo, pesa haiji. Pesa haiji. Pesa yenyewe nakwambia acha upumbavu wewe. Sema amen. Ndio maana kuipata fedha kuna kanuni. Nilikuwa nawaambia watu Dar es Salaam ya kwamba utajuaje umerogwa? Pesa ili ije unatakiwa uitafute, si ni kweli? Si ni kweli? Naenda polepole. Pesa ili ije unatakiwa ufanye nini? Uitafute. Nikisema hivyo unasema ni kweli, ndio maana mimi nafanya kazi, si ndio eh? Unasema nabii, ni kweli pesa inatakiwa, ndio maana mimi nafanya nini? Nafanya kazi, mimi nafanya biashara, mimi nafanya nini? Lakini nikuuliza, je, umeipata hiyo fedha? Utasema hapana. Naelewa eh? Kwa nini? Sasa ndio naenda namba 2 sasa kukuelekeza. Kuna watu ambao sasa kwenye ulimwengu wa kiroho wanakuja kuichezea anga yako. Wanaichezeaje anga yako? Wanaenda kusimama kwenye milango yako inayokuletea fedha wewe, wanaiamuru ile milango iwapelekee fedha wao. Amsemi amina, naona vile mlivyoroga. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Yaani kwa Kiswahili cha kawaida kuna watu pesa zao hazina matako. Hazina nini?
Matako. Iko kwenye Biblia hiyo.
Au wewe hujui kama pesa ina matako?
Inayo.
Eh? Wewe hata Biblia usome.
Mueleweshe.
Pesa ina matako. Ndio maana wewe pesa yako inakujaga wima wima. Imesimama.
Haikai.
Inapita ikienda.
Haitaki kukaa.
Pesa yako imekatwa haina. Jamani, ipo hapa kwenye Biblia. Sema amen. Ipo. Sema amen. Sasa sio huko leo, point yangu iko mbele sana, lakini nataka unielewe. Sema amen. Hiyo nitakuelekeza siku nyingine wakati naongelea mambo ya nyota ya pesa. Lakini leo naomba unielewe. Kwa sababu leo naongea mambo ya rohoni. Sema amen. Leo naongea mambo ya rohoni. Kuna mtu leo nataka tumuingizie kitu chake kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tumuingizie amani kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tumuingizie uponyaji kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tumuingizie afya kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen. Kuna mtu leo ataingiziwa baraka yake kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu leo ataingiziwa furaha yake kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna mtu leo atarudishiwa sura yake kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen. Kama leo kuna mama mmoja amenipa shuhuda. Baadaye tutamwambia anipe shuhuda yake. Anasema alikuwa halali usingizi. Amekuja leo hapa kuniona. Alikuwa halali. Naelewa? Alikuwa halali. Halali kabisa, usingizi hapati. Ila baada ya maombi anasema nimelala. Sipati usingizi usiku. Ila baada ya maombi nimefanyaje?
Nimelala.
Nimelala. Maana yake tumemuingizia usingizi kwenye ulimwengu wa roho. Tumeenda kuambia wale ambao usiku wanamchezea, hautamchezea tena huyu mama katika jina la Yesu. Nami naingia kwenye ulimwengu wako wa roho, aliyeshika fedha zako ataziachilia katika jina la Yesu.
Oh yes.
Aliyeshika uchumi wako ataachia katika jina la Yesu.
Oh yes.
Aliyeshika watoto wako ataachia katika jina la Yesu. Rusha mikono, sema fire. Amen. Uko tayari kupona? Naomba sasa niende mbele afu nimalize, kwa sababu leo nataka tutabiri sana. Kama uko tayari kutabiriwa sema niko tayari.
Niko tayari.
Na muda unakimbia kweli kweli, lakini tunasema amen. Kwa hiyo uchawi umeleta uharibifu.
Amen.
Kuna watu uchawi umeharibu. Sasa nimalize. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unaoleta vitu katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Sema amina. Ulimwengu wa roho ndio unaoleta vitu katika ulimwengu wa nini? Wa mwili.
Wa mwili.
Ukiona mtu amefanikiwa katika ulimwengu wa mwili, hajaanzia katika ulimwengu wa mwili. Ameanzia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Nifuatilie hapa. Ndio maana jana niliwaambia hivi, umasikini ni roho. Masikini niliwaambia jana, wewe tafsiri yako ya maskini ni mtu ambaye hana pesa. Ndio tafsiri yako wewe ya nani? Maskini, si ndio? Wewe ukijiangalia mimi ni maskini, lakini maskini sio mtu ambaye hana pesa. Unaelewa vizuri? Umaskini ni roho inayoenda kushughulikia mtu asiwe na uwezo wa kuzalisha. Tajiri ni nani? Tajiri ni mtu yoyote mwenye uwezo wa kuifanya 1,000 kuwa 1,000,000. Haujaelewa? Narudia tena. Tajiri ni mtu yoyote mwenye uwezo wa kuanza na genge, atoke kwenye genge liitwe genge duka, atoke genge duka liitwe duka, atoke duka liitwe duka la jumla, atoke duka la jumla liitwe supermarket, atoke supermarket liitwe, huyo ndo anaitwa nani?
Ndio.
Sema amen. Ndio maana wewe unadhani maskini ni yule ambaye hana. Maskini ni mtu asiyeweza kuzalisha. Unaelewa? Hujawahi kuona kuna mtu alifanikiwa akawa na magari, akawa na kila kitu, alafu ghafla kila kitu kinaisha, anarudi anakuwa kama yeye. Hamjaonana na watu mpaka unamwangalia unasema, mzee Mushi, haki ya Mungu baba ni wewe kabisa. Unamwangalia kwa nini? Alikuwa amefanikiwa lakini ghafla akafanyaje? Kashuka. Unajua nini? Wakati anapanda hakushughulikia roho ya umaskini. Umaskini bado ulikuwa ndani ya damu. Unaelewa vizuri? Umaskini bado ulikuwa ndani ya nini? Ndani ya damu. Unaelewa? Kuna watu wamezaliwa kwa familia za watu maskini, lakini anachomoka kwenye ile familia ya watu maskini, yeye anafanyika tajiri ndani ya ile familia maskini. Kwa sababu tajiri ni mtu mwenye uwezo wa kuzalisha. Ambacho anatakiwa kumwambia Mungu akupe uwezo wa utajiri ambao ni uwezo wa kuifanya 100,000 kuwa 1,000,000. Sema amen. Kuna watu hapa nyinyi mashahidi, pesa haikai kwenye mikono yako. Si ni ukweli? Maana yake nini? Maana yake umenyang'anywa nyota ya utajiri, hutawahi kufanikiwa kwa sababu hauna uwezo wa kuifanya 20,000 iongezeke iwe 100,000. Watu wa Mungu mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa? Na wachawi wanajua. Kwa hiyo wanachofanya wao sio kwamba pesa haikai, lakini pesa ikifika kwako, wachawi kuna namna wanaitumia wao bila wewe kujua. Wanakuletea matumizi ambayo wewe ukiangalia unaona kabisa nilitumia hiki, nilitumia hiki, nilitumia hiki, lakini wao walikuwa na matumizi yao ndani ya hiyo fedha yako. Watu wa Mungu amen. Watu wa Mungu amen. Leo kila anayevuta nyota yako, leo tutavuta yako watu kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Watu wa Mungu mnanielewa kweli?
Wewe sio maskini, hamna maskini hapa ndani. Lakini wachawi walichofanya, wamekunyang'anya uwezo wa nini? Wa kuzalisha. Ndio maana Mungu alipomweka mwanadamu amesemaje? Zaeni mkaongezeke. Maanake mtu anatakiwa kuongezeka kila nini? Siku. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Dalili ya mtu anayeongezeka ni mtu ambaye anaanza peke yake lakini amalizi peke yake. Unanielewa vizuri? Nikikwambia madhabahu hii ina upako lazima uelewe. Kwa sababu mtu wa Mungu alianza na watu 7, lakini leo sio watu 7. Imefika mahali humu ndani hapatoshi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya kuongezeka ambayo iko ndani yake. Hujanielewa? Ndio maana unasema amina kama umerogwa na shangazi. Leo natangaza kwa jina la Yesu, michezo uliyochezewa itawarudia wao wenyewe. Rusha mikono juu, sema fire mara tatu. Amen. Kuna mtu leo hapa anatoka jina lake limebadilika. Sema amina. Kwa hiyo uchawi ni uharibifu mkubwa kwenye familia nyingi, kiasi kwamba Mungu alishindwa kuvumilia. Mungu ameona wachawi wengi akashindwa kuvumilia, akasema hapana, sivumilii. Ndio maana kitabu cha Kutoka 22 kama sikosei, Kutoka 22:18, Mungu alishindwa kuvumilia, akasema hapana, hawa wachawi nimewavumilia sana, hawa wachawi hapana, hapana. Akaamua kwenye kitabu cha Kutoka 22:18, kama kuna mtu atanisomea kitabu cha Kutoka 22:18, Mungu akasema leo hii siwezi kuwavumilia wachawi, siwezi kuwavumilia wanaotesa watoto wangu, siwezi kuvumilia wanaomaliza watoto wangu. Kutoka 22:18, msomaji nisomee.
Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ndio. Usifanye nini? Piga kelele, usifanye nini? Usifanyaje? Yaani Mungu amekasirika akasema hapana, na ndio maana leo aliyekuchezea hatumwachi aishi kwa jina la Yesu. Nasema leo aliyekufanyia mambo mabaya yamrudie yeye kwa jina la Yesu. Nasema leo ulichobebeshwa kiwarudie wao kwa jina la Yesu. Hayo mambo sio yako. Matatizo ulionayo sio yako. Sema amina. Wewe umebebeshwa. Kuna mtu mpaka anasema huu ni ugonjwa wangu. Sio ugonjwa wako. Mwenye ugonjwa leo haja uchukue mwenyewe aondoke nao.
Yes.
Nasema mwenye hiyo sukari aje aichukue aondoke nayo.
Yes.
Nasema mwenye hiyo pressure aichukue aondoke nayo. Mwenye hiyo roho ya umaskini aichukue aondoke nayo.
Amen.
Rusha mikono, sema matatizo yote bye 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 bye.
Matatizo yote
bye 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 bye.
bye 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 bye
Sema amen. Sema amen. Watu wa Boma Ng'ombe leo mnakombolewa. Watu wa Boma Ng'ombe Magadini leo mnakombolewa. Watu wa Magadini leo mnakombolewa. Watu wa Magadini leo mnakombolewa. Nasema tena, hata wanaonitazama leo wanakombolewa. Yoyote aliyenuia leo anakombolewa. Mizigo yako inawarudia. Wow. Sema amen. Hebu twende Isaya 10:27. Tuone pale, alafu tuingie katika unabii, nitabiri, niombee watu. Leo hii nimeona kuna majeneza 7 yanatakiwa kuingia mchawi. Isaya 10:27, msomaji, kama utakimbia pale.
Biblia inasema tena itakuwa katika siku hiyo,
ndio, itakuwa katika siku hiyo ya Ijumaa,
mzigo wake utaondoka begani mwako.
Twende hapo, nataka nieleze kidogo. Rudia hapo, nini inatokea?
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako.
Tuanze kimoja kimoja. Nini mzigo? Tuanze, inasema mzigo, mzigo
mzigo wake, wake,
mzigo
wake,
mzigo
wake.
Ukibeba hii, nikikuuliza mwenye huu mzigo ni nani, utasema ni wa kwako? Eh?
Kama yuko utasema mzigo ni wake yule mama, si ndivyo? Lakini aliyobeba ni nani? Aliyobeba ni nani? Mnaanza kunisikiza kweli? Aliyobeba ni nani? Huyu ndio kaubeba, lakini sio. Anasema itakuwa katika siku hiyo. Mtu wa Mungu leo ulikuwa kwenye maombi, najua mtu wa Mungu leo ulikuwa kwenye maombi mengi sana. Kwa hiyo tuna amani. Twende pale. Anasema itakuwa katika siku hiyo.
Nasema itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako.
Nini kitakachoondoka? Mzigo wake. Nini kitakachoondoka? Asemi mzigo wako. Anasema mzigo wake utaondoka kwenye nini? Bega ni la nani? Lakini mzigo Mwili ni wa nani?
sio wake. Wa kwangu.
Lakini ugonjwa Umeanza kunielewa kumbe, jipigieni makofi.
sio wake.
Sema amina.
Amen.
Mwili ni wako, mikono ni yako, lakini roho ya umaskini sio yako. Mwili ni wako, sura ni yako, lakini roho ya kukataliwa Sio yako.
sio yako.
Sasa nisikilize, ndio maana anasema hivi, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye Kulemewa maana yake nini?
kulemewa na mizigo.
Maana yake kushindwa. Sema amina. Kila mtu hapa anajua uwezo wake wa kubeba, si ni ukweli? Nikuulize, unaweza kubeba mzigo ambao unajua sina nguvu nao? Kwa hiyo ulichokibeba ambacho wewe mwenyewe umejipimia hakikulemei. Jamani, si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe umejipimia kwamba mimi nina uwezo wa kubeba simenti kilo 25. Unajua kabisa. Si unaelewa vizuri? Sasa wewe ukaanza kubeba kwa nini? Nisaidie, umefanyaje? Watakuuliza, wewe si ulijipimia mwenyewe? Si ndio? Lakini hapa anasema njooni kwangu mliolemewa. Maana yake hawa watu waliolemewa sio wao waliojiamulia kubeba. Waliamrishwa Wabebe.
wabebe.
Viko nje ya uwezo wao, ila hawana uwezo wa kukataa. Wamelazimishwa. Kwa hiyo wewe kuna tatizo liko ndani yako limekulemea, hauna uwezo, ila wamekubebesha kwa lazima. Aliyekubebesha kwa lazima, tutamlazimisha yeye leo kwa jina la Yesu.
Oh yes, Yes.
Nasema tutamlazimisha yeye kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono juu, sema fire. Fire. Wamekulazimisha. Malizia pale, malizia pale, malizia pale, malizia pale. Nataka niingie katika unabii muda.
Anasema hivi.
Anasemaje?
Na nira yake shingoni mwako.
Na nira inafungwa shingoni mwa ngamia, wanyama ambao ng'ombe, punda wanafungiwa nira ili yule anayetaka, huyu anayechunga amuongoze njoo huku.
ng'ombe,
Kuna mtu amekufungia nira. Yeye ndio anaamua ukae lini kwenye amani, yeye ndio anaamua ndoa yako iende lini, yeye ndio anaamua lini uuze, lini usiuze. I say leo
Oh yes.
Hawana bahati.
Oh yes.
Nasema tena leo hawana bahati. Walichokuwekea nyumbani kwako wakakitoe wenyewe kwa jina la Yesu. Walichokuwekea familia yako wakatoe wenyewe kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Rusha mikono juu, sema bebeni magonjwa yenu.
Bebeni magonjwa yenu.
Bebeni matatizo yenu.
Bebeni matatizo.
Bebeni umaskini wenu.
Bebeni umaskini.
Sema rudi, rudi.
Rudi, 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 rudi.
Sema amen.
Amen.
Kila walichokubebesha, watakibeba wao.
oh yes, Oh yes.
Kila walichokutupia tunawatupia
wao.
Maliza, maliza, maliza. Rapasha.
Anasema, Nao nira itaharibiwa.
anasemaje? Nayo nira itaharibiwa
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Kwa sababu ya nini?
Kutiwa mafuta.
Kwa sababu ya nini?
Kutiwa mafuta.
Kwa hiyo kuna mafuta maalum ambayo mtu akipakwa au akipewa yanaondoa nini?
Nira.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Na kitabu cha Isaya hiyo hiyo 61 mstari wa 3.
Isaya 61 mstari wa 3.
Anasemaje?
61 mstari wa 3 anasema hivi.
Kuagizia hao waliao katika Sayuni.
Kuagiza wanaolia kwenye ndoa, wanaolia kwenye biashara, wanaolia kwenye uchumi, wanaolia kwa habari za watoto wao. Kuagiza nini?
Wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Wapewe taji ya maua badala ya majivu. Endelea.
Mafuta ya furaha.
Nini?
Mafuta ya furaha.
Nini?
Mafuta ya furaha.
Nini?
Mafuta ya furaha.
Nini?
Toa sauti yako.
Kumbe yako mafuta mtu akipewa yanaleta nini?
Ndio. Ndio. Furaha.
Wapewe mafuta ya furaha. Ninaomba kwenye nyumba hii kila aliyekuja leo amwagiliwe mafuta ya furaha.
Oh yes.
Amwagiliwe mafuta ya furaha.
Oh yes.
Amwagiliwe mafuta ya furaha. Maombolezo isiwepo nyumbani kwako.
Yes.
Kilio isiwepo nyumbani kwako.
Pokea.
Msiba isiwepo nyumbani kwako.
Oh yes.
Nasema msiba isiwepo nyumbani kwako.
Oh yes.
Hata wanaonitazama msiba isiwepo nyumbani kwako.
Oh yes.
Nasema msiba isiwepo nyumbani kwako.
Oh yes.
Nasema kilio kisiwepo kwako.
Yes.
Nasema majuto yasiwepo kwako. Huzuni isiwepo kwako. Pokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, sema fire mara tano. Kuna watu leo wanaondolewa huzuni. Kuna watu leo wanaondolewa kilio. Kilio kinaondoka kwenye nyumba yako. Nasema kilio kinaondoka kwenye nyumba yako. Waliotaka ulie watalia wao. Waliotaka uomboleze wataomboleza wao. Waliotaka uteseke wanateseka wao. Lile shimo walichimba tunaingiza wao. Hayo magonjwa tunawapa wao.
Oh yes.
Hiyo maskini tunawapa wao.
Oh yes.
Hiyo msiba tunawapa wao.
Oh yes.
Watu wa Lango la Washindi, pokea neema. Watu wa Lango la Washindi, pokea neema. Na watabiria leo, pokea nyota yako. Natabiri leo, pokea ushindi. Waliozani utaisha waanze kuisha wao. Waliozani utapotea waanze kupotea wao. Majini waliokutumia yawarudie wao. Majini yaliyotumwa kwako yawarudie wao. Natangaza nyota yako inakuja leo. Natangaza nyota yako inarudi leo. Natangaza nyota yako inarudi leo. Natangaza kibali chako kinarudi leo. Wateja wako wanarudi leo. Wateja wako wanarudi leo. Wateja wako wanarudi leo. Natangaza kama nabii, kila michezo uliofanyiwa, kila michezo ya kichawi uliofanyiwa, natangaza inawakula wao. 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 Aliyeiba nyota yako anapigwa leo. Aliyeiba nyota yako anapigwa leo. Mapepo yanaanza kukimbia. Mapepo yanaanza kukimbia. Majini yaanze kukuachia. Wewe Kigagula umenisikia. Kigagula umenisikia. Nasema mmenisikia. Achia hao watu wa Mungu. Achia hao watu wa Mungu. Achia hao watu wa Mungu. Wewe umenisikia, unasubiria nini hapa? Umesikia, unasubiri nini hapa? Nakuambia unasubiri nini hapa? Vigagula vyote vinasikia. Vigagula vyote vinasikia. Hauna nafasi ya kukaa hapa. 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 Mapepo yanakuachia leo. Mizimu inakuachia leo. Vibwengo vinakuachia leo. Natuma moto kila mahali. Natuma moto kama radi. Natuma moto kama radi. Peleka mbele watu hawa. Majini leo yanakimbia. Hakuna kitakachobakia ndani yako. Piga nduru, kimbia. Majini yasibakie. Majini yasibakie. Nasema majini yasibakie. Majini yasibakie. Majini yasibakie. Majini yasibakie. Huyo hapo. Kamata huyo. Kamata vizuri. Majini yasibaki, majini yasibaki. Majini yasibaki.
Majini yasibaki. Wahudumu mnatakiwa kuwa makini. Unasemaje? Unasemaje? Hautakiwi kubaki hapa leo. Hautakiwi kubaki hapa. Hautakiwi kubaki. Hautakiwi kubaki. Peleka kule mbele. Nimewaambia leo kuna moto hapa. Nimewaambia leo kuna moto hapa. Nimewaambia leo kuna moto hapa. Beba wanaume wako wapi? Saidia hawa. Saidia hawa, peleka mbele. Raka pa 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 pa. Nimekuja na upako. Upako wa kufungua watu. Majini yasibakie. Vibwengo visibakie. Mizuka isibakie. Naomba watu wakiletwa hapo mbele wasitoke. Wakae hapo hapo. Hata kama wamefunguliwa wabakilie hapo. Majini ya kuachilia. Inavunja vunja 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 vunja. Roho zote za vibwengo na vigagura. Na vunja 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 vunja. Na vipao zote za kichawi. Rapa pa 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 pa. Kazi imeanza. Kazi imeanza. Rusha juu, sema fire. Rusha mikono juu, sema fire. Rusha mikono juu, sema fire. Rusha mikono juu, sema fire. Saidia huyo hapa. Huyo hapa, saidia huyo. Shika huyo. Shika huyo. Rapa pa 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 pa. Kamata huyo. Kamata vizuri. Moto kila mahali unapita. Rikamanda rababa. Rikamanda baba. Beba watu, beba watu wa hudumu. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Shikaramando. Nikwambia leo sio siku ya kawaida. Kibwengo hakitabaki ndani yako. Rekamando roboshe keremanda. Rikantaramando. Huyo amelala hapa ana shida gani?
Inua mikono yako juu.
Huyo amelala hapa ana shida gani? Amelala hapa ana shida gani? Anauma nini? Saidia microphone. Likapashere makoza daba. Inua mikono yako juu kila mahali, sema Bwana Yesu niokoe. Sauti yako ni ndogo, sema Bwana Yesu niokoe. Saidie, anaumwa nini? Anaumwa nini? Unaumwa nini mama? Unaumwa nini?